Inadhihiri kwangu furaha kama kwako itakavyodhihiri tutakapomaliza mahojiano haya. Niko na Tunu Hassan Shenkome, naitwa Alwatan, mwenzangu ni Albert Mringo. Wananchi wanajidai wanakwenda ama wananadi wanakwenda kupindua meza, ingalikuwa wengi wanasema kule Sudan Waarabu hawatumii meza, kuna mikeka na majamvi, yatapinduliwa majamvi. Tusubiri tuone itaamua nini mechi yao ya marudiano, lakini ipo nafasi yetu mimi na wewe kuweza kuzungumza, kujadili kwenye kile ambacho kitakwenda kutokea. Hakuna neno ambalo linashindikana, wanasema hivyo watu wa mpira. Tunu anazungumza nini kuelekea hili? Karibu kuanzia sasa mpaka tamati. Sina dhaminiwa na K4S Security na Mapembe Lokago. Karibu kuanzia sasa mpaka tamati. Tunu, habari? Uko vizuri?
Salama mzima. Vizuri.
Wanaosoma uandishi wa habari wengi nilikuwa nakutania hapa, wanawake wengi wananiambia mimi nikitaka kuwa mtangazaji mzuri namwangalia Tunu. Huwa unajisikiaje?
Najisikia vizuri, faraja, kwa sababu wengi wanaosema hivyo inaonekana wengine siwasikii, lakini kuna wale ambao wananifuata kabisa na kuomba ushauri. Kwa hiyo inakuwa ni jambo kubwa na faraja kwangu, kwa sababu unapokuwa unafanya kitu alafu watu wakakikubali ama kukielewa na wakatamani kuwa kama wewe, inakuwa ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo
Unawashauri nini? Unawashauri nini?
kikubwa ni kujiamini tu, yes, na kusimamia kile ambacho wanadhani kwamba inaweza kuwaletea mafanikio makubwa kwenye maisha yao. Na unajua hizi kazi ambazo tunazifanya, professionalism ndio kitu kikubwa sana na cha msingi, yani kufuata maadili ya kazi ambayo tunaifanya. Kwa hiyo nadhani hilo ndio kubwa ambalo naweza nikawashauri.
Sawa. Tunu, umeiona safari ya wananchi, ilikuwa safari kubwa sana hapa Dar es Salaam. Operation ya Dar es Salaam ilikuwa haielezeki, wananchi walikuwa na vibe ambalo halimithiliki, unaweza ukasema hivyo. Matokeo yamekuwa moja moja. Wengi walikuwa wakidhani kwamba wale Al Hilal kwenda kule kuwafunga ama kudraw kupata ushindi kule ni ngumu, lakini wapo wanaamini kwamba inawezekana. Upo wapi kwenye pande hizi mbili?
Kwenye kuwezekana.
Okay.
Yes, kwenye kuwezekana, kwa sababu hata iweje mchezo wa mpira wa miguu bwana, hata sio kuutilia maanani, kwa sababu unaweza ukafail kwenye mechi ya kwanza hata kwa mabao matatu, lakini lolote linaweza kutokea. Ijapokuwa kuna dhana ambayo tumeijenga, naweza nikasema sio watu wa mpira tu, hata mashabiki, kwa maana ya kwamba hata wale ambao hawafuatilii mpira wakiona tu kwamba mtu amefail labda kwenye uwanja wa nyumbani, basi moja kwa moja anaona akienda ugenini anaweza akafaili. Lakini mimi naona kabisa uwezekano wa Young Africans kupita na kwenda group stage ni kubwa sana, kwa sababu kutoka sare ya bao 1-1 kuna uwezekano wakaenda kule wakafanya maajabu na hata sisi wenyewe tukashangaa. Kwa hiyo sare ya mabao 2-2 inawezekana, kwa nini isiwezekane? Kama hapa ameweza sare ya 1-1, kwa nini kule ishindikane? Ama kupata ushindi wowote ule inawezekana pia. Kwa hiyo tuwape matumaini, tuwaombee zaidi, kwa sababu kila mmoja anatamani kuona timu zetu zikifanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo hata kama kuna ugumu ambao unaonekana kwa upande mwingine, lakini tusibezi sana kwenye huo ugumu. Tuwape faraja, tuwaombee waweze kufanikiwa katika hatua hii, kwa sababu kila mmoja anatamani kuona timu zetu za Tanzania zinafika mbali zaidi.
Tunu, uliona nini kwenye mchezo uliopita wa Yanga na Al Hilal? Kuanzia nje ya uwanja, ile mashabiki, ile vibe lao, wewe uliona nini hasa? Mimi ukiniuliza nitakwambia ile vibe la wananchi halielezeki. Uliona nini wewe?
Siku zote huwa tunasema mashabiki kwenye mchezo wa mpira wa miguu ndio kila kitu. Na hilo limefanikiwa pia, tunaweza tukasema kwa kiasi fulani ama kiasi kikubwa. Kwa sababu kama ni kujipanga, walijipanga muda mrefu. Tuliona mashabiki wengi wamesafiri, wamekuja na vitu kama hivyo. Lakini viongozi na wao pia inawezekana kuna kazi kubwa sana ambayo wameifanya kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa kama kuna vitu inawezekana walikosea, itabaki kwao. Kwa watarekebisha kwenye mchezo ujao waweze kufanya kitu kingine tofauti. Lakini kwa Profesa Nabi, inawezekana kazidiwa kwenye swala zima la mbinu. Unajua kuna kitu kimoja kilikuwa kinajadiliwa sana hivi karibuni. Na hata mimi kwenye Sports HQ nimekuwa ni muumini mkubwa sana wa kuhoji ama kuuliza hili kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza unazitumiaje? Tumeona hivi karibuni michezo kama sijui mitano, sijui minne. Nabi dakika 45 cha kwanza Anazuiwa, yani kwamba hakuna matokeo yanayopatikana, si ndio?
Mechi nyingi zimekuwa hivyo.
Mechi nyingi imekuwa hivyo. Dakika 45 za kipindi cha pili inaenda na kuwa tofauti. Inawezekana hiyo isiwe fact kubwa sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu, japokuwa inawezekana unafanya hivyo, mwisho wa siku unapata matokeo points 3 muhimu, maisha yanaendelea. Lakini unakutana na timu ya aina gani? Hata hii ya mechi ambayo wameenda kucheza na Al Hilal pia nilihoji kwamba hii haiwezi kumcost mwalimu kiufundi zaidi, na wataalamu wakasema kwamba wengine sasa wakawa wanakinzana. Kuna wachambuzi wakawa wanasema kwamba hiyo haina maana kutokana labda mtu anaenda tu anapata matokeo mazuri mwisho wa siku, lakini wengine wakaona kwamba kuna fact na kuna hoja, kwa sababu unapopata goli la mapema unamchanganya mpinzani. Lakini sasa once ukishampa nafasi ya yeye kuzuia na kutoka labda sare kwenye kipindi cha 45 za kipindi cha kwanza, alafu mnakuja kipindi cha pili, kila mmoja anakuwa anatamani kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni mistake, inategemea sasa na timu ambayo unaenda kukutana nayo. Sasa Al Hilal huwezi kuibeza kusema kwamba ni timu mbovu, ni timu mbaya. Ni timu ambayo yenyewe ina historia yake kwenye mashindano ya kimataifa na ni timu ambayo pia inatamani kufika hatua kubwa zaidi kwenye mashindano haya. Kwa hiyo unatakiwa ujipange zaidi na ufundi wako unaotumia basi uutumie maradufu kuona namna gani unaweza kuwazuia hawa watu. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kiliwakost Yanga, Young Africa. Yes, na ndio maana watu wengi sana wakawa wanalalamika Yanga haikucheza vizuri, wachezaji wajitumi, lakini hapana, tusimalize maneno. Hatuwezi kujua mechi ijayo wanaweza kufanya kitu gani.
Mwalimu Nabi nimeambiwa, sikumuona mimi akifundisha kule Al Hilal, lakini nimeambiwa Mwalimu Nabi aliwahi anaijua vizuri Sudani, anaijua vizuri. Unadhani kuna faida ya yeye kuwafahamu wa Sudani? La, licha ya zile vibe tukiona clip za watu wa Sudani zile zinakuwa zinatisha kidogo. Kuna faida Mwalimu Nabi kuifahamu vizuri ile?
Yeah, kuna faida kubwa sana kwa sababu unapomjua mpinzani wako, hata kama hautofanikiwa kwa asilimia kubwa, lakini at least basi kama ulitakiwa kupata goli 3, unaweza ukapata 1 au 2 kutoka kwa wapinzani wako. Kwa sababu vibe kama ambavyo umezungumza, wale jamaa iseni hatari. Yaani unaweza ukaogopa tu kwa zile picha unazoziona au michezo yao baadhi ambayo tunakuwa tumeiona, kwa sababu wanakuwa wanatumia nguvu sana, sio nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Yaani vyovyote inavyokuwa wao wanataka matokeo tu mazuri. Kwa hiyo yani kuwajua ni jambo moja, lakini pia kwenda zaidi kiufundi, wajipange, wachezaji wajue sasa, yani wajiweke sawa kisaikolojia, na ikiwezekana hata wapate hiyo tuseme semina sijui ama nini, yani wawekwe sawa kisaikolojia, watu wanaoenda kukutana nao ni watu wa aina gani, waweze kujipanga nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja, wajitume. Unajua mechi hii iliyopita tumeona mashabiki wanalalamika sana, wachezaji hawajitumi sijui, lakini ndio hao hao ambao wamewapatia ubingwa msimu uliopita, sasa hivi wanashiriki mashindano ya kimataifa. Ndio hao hao wachezaji ambao wamewapa furaha kwa msimu mzima, hivi sasa furaha Young Africans imerejea. Kwa hiyo mechi moja tena kutoka sare na hawajafungwa, afu mwanze kuwalaumu wachezaji inakuwa kidogo ni mtihani. Kwa hivyo tu ni kujituma na kujitoa na kuitendea haki jezi ya Yanga. Na unapopata nafasi ya kuitumikia klabu ile tena kwenye kikosi cha kwanza, ujue kwamba umepewa nafasi kubwa sana. Kwa hiyo unatakiwa kuonyesha kitu kikubwa ili kuweza kuwafurahisha mashabiki, lakini pia viongozi wa klabu husika. Yeah.
Sawa, mpira ni mchezo wazi tu unaonekana. Ingalikuwa sisi sio wachambuzi hatuwezi kusema kile.
Ndio kabisa.
Umefurahi hapo umesema wachambuzi, muone. Sawa. Ingalikuwa sisi sio wachambuzi, lakini mpira unachezwa wazi, tunautazama, tunauona.
Ukiuona ya
Baada ya mechi ya Yanga na Al Hilal kumalizika, ulikuwa ukiuliza nini wachambuzi ambao unafanya nao kazi, kina Jemedari, kina wote kina
kina maestro kubwa ni hilo kwamba Yanga wamekosea wapi.
Walikuwa wanajibu vipi wao?
Kila mtu sasa unajua na mtazamo wake. Yes, wengine wakaingia kwenye mfumo ambao mwalimu ameutumia, kuacha space, wengine wanaenda kwenye transition. Yani kila mmoja na mtazamo wake, na hata pia uchaguzi wa kikosi cha kwanza. Kuna wengine waliona kwamba kuna wachezaji ambao wameletwa kwenye kikosi cha Yanga lakini hawapati nafasi za kucheza. Sasa wamekuja kutalii Tanzania ama vipi? Kwa hiyo ni kila mmoja na mtazamo wake. Lakini huo uchambuzi hauwezi kuzuia Mwalimu Nabi kwenda kufanya anachoweza kufanya kiufundi na uprofesa wake kupata matokeo mazuri kwenye mechi ya marejeano. Kwa hiyo maoni ni mengi, maoni ni tofauti, kila mmoja amezungumza la kwake, lakini mwisho wa siku mpira wa miguu ndio uko hivyo.
Unaweza ukafungwa ukapata sare ama kushinda katika mechi hiyo.
Kuna wanayanga wamekufa moyo kabisa, hawaamini. Miongoni mwa clip ambazo zimetembea kuna mtu anakuambia Morrison alikuwa achezi hivi akiwa timu nyingine. Nadhani umeziona. Hebu tu tujaribu kuongea na hawa wanayanga wanaosema kwamba haiwezekani. Mwanzoni umeniambia inawezekana. Wapunguze pressure au wafanye nini? Waombe dua ama wenyewe watulie tu kwanza waangalie timu itakavyocheza.
Unajua mashabiki, sijui niseme mashabiki sisi.
Sisi wewe si shabiki wa Liver.
Ndio mashabiki sisi. Anyways, mashabiki wanapenda sana timu yao ikiwa inapata matokeo mazuri. Yaani wao ni ushindi tu. Timu ikitoka sare, timu ikifungwa, wanajiweka kando na kuanza kulaumu. Tunaweza tukasema wao tuwaache tu wabaki hivyo hivyo, lakini akitoka mwalimu ama kiongozi au mtu ndani ya klabu akaanza kulaumu au kutoa maneno ambayo hayastahili, unaweza kupata mashaka. Lakini kwa mashabiki waache tu wazungumze, lakini mwisho wa siku sasa au mashabiki wanatazamwa pia na wachezaji, si ndio? Kwa hiyo ile pressure hata wao pia inakuwa inawafikia. Kwa hiyo mimi ninachowaomba, mbali na dua kama ambavyo umesema, waendelee kuombea timu yao ili waweze kufanikiwa katika hatua hii ambayo wapo. Lakini mbali na dua pia watulize munkari. Unajua mchezo wa mpira wa miguu bwana, huu ni mchezo wa kikatili, lakini pia ni mchezo ambao hautabiriki, si ndio? Kwa hiyo wao wanaweza sasa hivi wakawa wanawalaumu sana wachezaji au wanalaumu kwa hiki ambacho kimetokea kwenye klabu yao. Wakienda sasa kule Omdurman alafu wakafanikiwa kupata matokeo mazuri, watasema nini? Watarudi tena kuanza kusema, "Mmeona wachezaji wetu wazuri, sijui nini."
Utawaambia nini watu?
Kwa hiyo mtu unakuwa unajikataa tena kwa vile ambavyo ulikuwa umesema awali. Kwa hiyo mashabiki watulie, wajue kwamba huu mchezo wa mpira wa miguu na matokeo yoyote ambayo yanaweza katokea. Yanga wametoka sare kwenye uwanja wa nyumbani ambao kila mmoja alikuwa anatamani kuona wakifanya vizuri kwa sababu ni uwanja wa nyumbani, tunasema home advantage. Lakini hiyo haiwezi kuzuia Yanga kwenda kufanya vizuri kwenye mechi ya marejeano, japokuwa ni ugenini. Unaweza ukasema ni ngumu sana, lakini mimi sitaki kuweka huo ugumu kwamba naamini lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo mashabiki watulie, waiombee timu yao, waamini kwamba lolote linaweza likatokea kwenye mchezo huu wa mpira wa miguu.
Tuachane na wananchi. Wananchi wamemaliza mambo yao, tunaenda tunawasubiria tuone watarudi vipi. Bila shaka nami nitakuwepo kati ya watu ambao wanawapokea airport nikiamini kwamba watakuwa vizuri.
Nikajua unaenda.
Hapana, Sudani wanakaa kwenye mikeka, mimi sikai kwenye mikeka.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.